Mimi utanipa sana urafiki wa karibu.
Watoto. Mbona hivi jamani? Mpira haya ni maradhi na huma, mbona hamuelewi? Huo mpira uko wapi? Nimeiba mpira wapi? Mbona hamuelewi? Hamna wakubwa nyinyi kwani nyumbani? Eh? Sio vizuri namna hii.
Mwenye nyumba. Vipi, mbona hapa? Karibu.
Asante.
Kuna tatizo lolote?
Amna. Unajua nilikuwa naenda hapo sokoni. Mimi huku napafahamu.
Na umepafahamu vipi hapa?
Si waga naendaga hapo sokoni. Hata wewe pia nakujua.
Aha. Na labda kuna tatizo lolote, maana nadhani tumetoka tu pale tumemalizana na hizi habari. Kuna tatizo lolote?
Hamna shida, ila unajua. Yaani unajua nini? Mume wangu kwanza yule fundi yupo?
Fundi yupo. Ndio maana nikauliza labda kuna tatizo lolote ambalo labda nimepelekea, labda mmeshapata mpangaji mwingine, labda si mnataka kutuondoa.
Hamna mtu anaipataka. Ila mume wangu amenituma. Yaani pale mlivyokuja kuna masharti pale waga watu wanapewa wanaotakaga kupanga pale nyumbani. Asa alisahau ndo ameniagiza mimi nije kwa yule fundi nije kumwambia.
Lakini mimi nafikiri kwamba masharti yote mmeshatugaia pale. Sasa kuna masharti mengine zaidi ya yale ambayo mmetugaia kweli?
Sawa, yupo karibu.
Yupo eh?
Karibu.
Mimi nakuja pale na huyu ndo mama nyumba kweli huyu. Mbona afanya na huyu mzee?
Na hela.
Na mzee alikuwa zamani alikuwa na hela nyingi sana.
Ana hela, usiona ile magari pale. Hii.
Naomba uwe na mimi. Yule bwana chukua hela zake nipe mimi.
We kaka mbaya wewe.
Sasa anaelezea masharti hapa mimi.
Masharti gani? Masharti unamtomasa?
Mimi nimemtosa mimi huyu.
Wewe kaka, hebu sikiliza, hebu acha wewe. Hebu acha wewe.
Ah, jamani, mbona hivyo jamani?
Wewe mtoto. Shwani wewe, toka. Toka bwana.
Sasa unaenda wapi? Subiri.
Anaenda wapi vipi?
Sijamalizana naye mimi, sijamalizana naye.
Unamaliza naye vipi mnatomasa? Wewe toka.
Ah, sasa hebu ngoja wewe
Toka bwana. Wewe unacheza na haki za watu bwana, manake nini sasa mambo hayo?
sisi tunazungumza mambo ya kawaida.
Mnachozungumza nini?
Basi mimi naomba nimsindikize basi.
Umsindikize wapi? Ingia ndani bwana. Hebu ingia ndani bwana.
Furaha. Sasa nimsindikize.
Wewe. Wewe. Kome hapa. Shwani wewe. Ingia ndani.
Sasa kakosea nini sasa? Kakosea nini? Niko kama mfungwa. Mimi ni mfungwa sasa. Jamani, hata mtu mpangaji mnani mwenye nyumba yangu amekuja nizungumza naye vizuri. Pia anafuata hapana hapana.
Sikiliza kaka nikwambie, mwana kuyatafuta mwana kuyapata na utayapata. Wewe endelea.
Mimi nitarudi mjini.
Ha, wewe unamtishia mtu kurudi mjini? Rudi.
Haya mambo siyawezi haya.
Ondoka, ondoka. Ondoka.
Sio sawa bwana. Hata kumsindikiza nashindwa sasa.
Ah, wewe vipi bwana? Ingia ndani. Ingia ndani.
Mambo gani bwana?
Utatolewa mshipa wa kichwa.
Bwana Rama.
Naam kaka.
Awali ya yote, huyu ni shemeji yako. Nimeona bora zaidi nikutambulishe. Huwaga anakuja hapa analala siku mbili tatu na nne ananitembelea. Ambaye anaitwa Birecho. Lecho, huyu ni mdogo wangu ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam kwa muda mrefu.
Be.
Lakini ameona bora arudi kwa kaka yake, na mimi nimeona amefanya vizuri. Unajua tena mwendo kao si mtolo.
Ndio.
Basi karibu naye.
Karibu Rama, karibu nyumbani.
Asante shemeji. Asante.
Jisikie uko huru eh?
Sawa. Sawa sawa. Nafurahi kukuona, nafurahi kwa utambulisho.
Kweli umeridhika?
Kabisa kabisa. Asante shemeji.
Sawa.
Siku zimeenda sana. Yaani zinaenda zinaenda tu. Mimi nachoka hivi, najikuta nakuwa mvivu. Nishazoea mwenyewe kuhangaika hangaika pilika pilika. Sasa mtu mzima anakuwa nakaa tu, nakaa tu. Kadude kadogo tu charaani kweli. Sio mkage mkaongea ni vipi sijui mnihurumii mimi sielewi. Nyinyi shughuli zenu zinaendelea, mimi nimekaa tu. Sasa hadi ya nini hadi za mnanipa hadi hewa.
Mimi nafahamu. Unajua kwa mtoto yote ambaye wa kiume ambaye ameshawahi kujishughulisha, akikaa kama hivi lazima apate uchovu na nini na vitu vingine kama hivi. Lakini mimi ninachokiamini kwamba kaka tayari ameshaweka ahadi.
Mimi nashangaa kabisa, nashangaa sana.
Kwa kikubwa hapo unatakiwa kwanza kuvumilia, uvutie subira yeye. Mimi ninaamini atatekeleza. Cherehani kitu gani bwana? Vitu vingapi amefanya?
Mimi nashangaa kabisa, nashangaa sana sana sana. Kidude kadogo kacharani tu kule jamani. Sasa pale mwisho wa siku wale wenye nyumba kule wataona sisi ni waongo, tutakuja kuonekana labda sisi tunaletu pale. Mwenyewe atakuja au siku tunaambiwa charani tumeshapata kwa sababu mtu kashapangisha hapa. Uongo na kweli inakuwa sio, sasa tunaanza kutafuta sehemu nyingine. Na hii pale nishapapenda pamekaa vizuri.
Mimi nafikiri kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinatugharimu sana sisi ni sehemu ambayo unaweza kaenda ukafanyia shughuli zako. Lakini wewe mwenyewe unajua kabisa jinsi gani nilivyoweza kuhangaika mpaka kupata lile eneo pale. Kwa kikubwa mimi ninachoona ni kuvutia tu subira. Kila kitu kitakuwa sawa.
Haya bwana, ila kinyonge sana. Sawa, tutafanyaje? Mimi nitafanya subira hivyo hivyo. Ila wasiwasi wangu kama vipi na kule tuwaambie kama tunasogeza sogeza siku kidogo hapa, msimpe mtu hata akija mtu.
Unachokizungumza ni sahihi. Hata mimi mwenyewe pia kaka nitajaribu kuongea naye nimsisitizie kwanza hili swala. Lakini kitu kingine mimi mwenyewe pia nina mipunga yangu ipo sehemu. Kwa hiyo ninachosubiria hapa ni kuweza tu kupata ile hela na mimi niweze kuchangia hapo kidogo maisha yaweze kwenda. Haina shida, usijali ndugu yangu.
Bwana vipi Rama?
Yako bwana. Leta habari.
Eh. Ah, salama kakangu. Ah.